Nguvu kubwa sana kupata haki. Watu wanauliwa sana. Tumeona juzi Irani, si watu wameuliwa sana, watu wameuliwa, watu wamehukumiwa kunyongwa kwa kutumia maandamano. Njia rahisi ya kupambana na huu utawala dhalimu unaotudharau na kutuzalilisha na kutuona sisi kama takataka na sisi ndo tunatoa kodi, dawa ni kuanza kukabiliana nao. Mbona sisi wametuua? Kwa nini sisi watuue alafu sisi tunyamaze, tusilipishe kizazi? Kizazi tunatakiwa tukilipe kwa nguvu zote na kwa gharama zote, bila kuongea wala kusema eti tuache kupambana na polisi. Tutaanzia huku chini. Tutakapoanzia huku chini, tutakuwa tumeshawalegeza polisi wote. Mbona kile kikosi cha Kibaha kile kilikuwa kinauaga watu walikishindwa? Kwa sababu gani walishindwa? Si ni hao hao CCM walikuwa wanauana. Kwa hiyo hata sisi njia tunayo, ni sisi tunatumia njia ndefu na tunapanga mikakati isiyokuwa na matunda kwa kipindi kirefu. Hawa watu ni rahisi kudili nao hata na tuitoboe na tufanikiwe katika hii nchi kabisa. Na mi naamini tukifanya hayo matukio, yaani tuamue tu wiki moja, mabalozi, afisa hawa watendaji, wenyekiti wote tu wafe kama 50. Mi na hakika wote watajiuzulu kwenye nchi. Wale watu wakishajiuzulu, yani Samia kule juu anajua hapa sina changu tena, kwa sababu information zote wanazipata kutoka kwa wenyekiti, mabalozi, katibu tarafa, ndo zinafika kwa wabunge kwamba hawa watu ni wasenge, hata hawahangaiki tena, wameshatulia. Lakini tukishafanya huku chini, wakipata hizo taarifa ise huku kimeumana, watu wanauliwa sana, mbona nchi tunaichukua kirahisi tu? Kwa sababu watakosa information yoyote ya kutaka kujua kwamba mbona watu wanauliwa, hawa watu kweli wamekasirika. Na hao polisi nao watakuwa tena wameshaingiza uoga, maana watasema ah, hii nchi kweli imefikia pabaya. Kama imefikia hii hatua, watu wanauliwa kwa wiki moja watu 50, na nisiwafiche kuwa na uzalendo, tungekuwa tumeshafanya matukio ya kutisha sana, yaani matukio ya ajabu. Muliro ameteka watu, amebaka watu, bado yupo na yupo Tanzania hii hii tunayoishi sisi, na bado tunaendelea kuongea hapa. Kwani sisi tunashindwaje kufanya michango? Mtu atakapopiga tukio tumchangie hata kama ni milioni 50, kama ameweza kumuua Muliro tumchangie hata kama ni milioni 50, lakini michango isitolewe tena kwa mtu yoyote ambaye hajafanya tukio. Na lile tukio, kitu cha kwanza yule atakayelifanya, yule wa namba moja tu kuleta taarifa, huyo ndo atakayekuwa amefanya lile tukio. Na ulinzi tutamwekea sisi wenyewe, tutapanga mikakati ya kufanya huyu mtu ili asijulikane kwamba ni nani. Hapa hapa itakuwa siri kubwa. Yaani kama ni tunamwamini ni Nuruvazi atakayetoa hiyo taarifa, na tuone kabisa kwenye vyombo vya habari kwamba kuna tukio limefanywa Arusha la kutisha, Nuruvazi atachangisha ule mchango, atampa yule mtu bila kutoa taarifa kwa hao watu wengine kwamba ni nani alifanya lile tukio. Ndo tutakuwa tumemwekea yule mwenzetu ulinzi, kwa sababu hapa hapa kuna UVCCM watajifanya wanataka kujua huyu mtu ni nani, atajulikana, watamuuza. Na hapo pengine hawa amepiga tukio labda hata ameweza kumuua labda huyu waziri wa Kisenge, huyu waziri mkuu. Si mnaona hapo ulinzi tujiwekee sisi wenyewe kwanza huku ndani, na ulinzi ndo kama huo. Kama ni Nuruvazi tunamwamini, kama ni Sama tunamwamini, kama ni mchango tunampigia yule mtu ndo aondoke aende, hata kama ni Zambia huko akafanye maisha yake, aondoke zake, kuliko hapa tunaanza kutoa michango alafu ile michango mtu hajafanya kitu chochote, ni mtu tu anaamua anapanga kwamba ngoja niingie na hii staili ya kuitisha mchango na hamna kitu chochote alichofanya. Huwezi niambia naweza nikawa naishi hapa Tanzania tunaongea kama hivi ninavyoongea, alafu nitishiwe niwe nimetoroka, uniambie mimi niko hapa Arusha, nimetoka nimeenda Mbeya huko vijijini, mashambani huko porini, uniambie hawa watu wataweza kunipata? Watanipataje na nabadilisha laini zangu zote, nachukua laini ya mtu mwingine? Hivi ni vitu ambavyo haviwezekani. Kama ni msaada, toa ilani ya msaada tofauti na kushirikisha hii mikakati yetu tunayoipangilia. Kama ni grupu limeamua labda bwana huyu mwenzetu labda ana changamoto zake za kiuchumi, sema ukweli, sio tuwe tunarudishana nyuma. Njia ndo hiyo moja ambayo mi naona kweli inaweza ikatupa tumaini la ushindi, na ushindi hatutaupata kwa haraka vile tunavyotarajia. Huu ushindi tutaenda nao polepole pole pole, step by step, vibomu vidogodogo. Jamani, wakina Nuruvazi, nyie mko nje ya nchi, mnaweza kupata connection na watu ambao dilini sana na hao Alshababu hawa.
Tutafute njia ya kuweza kupambana na hii nchi yani kivuruguvurugu tu kama wao walivyotuua. Hatutaweza kupambana nao kiamani hao watu, hatutaweza kudili na mahakama yoyote ikakubalika hapa Tanganyika. Huyu mama angekuwa ni wakubali mahakama, angekubali wakina Faza Kitima na ni viongozi wa dini, angekubali yule shehe na angewasikiliza na angeshuka chini. Nani amemsikiliza hata mmoja? Huyu mama nyinyi mnaona kuna mtu yoyote yule anaweza kumsikiliza? Hii serikali kitu cha kwanza imetuteka sisi Watanganyika, inataka kutuweka kwenye gunia moja wote na itufunge hapo juu, hamna kupumua wala kuhema. Kwa hiyo sisi ndo wapumbavu, na Zanzibari wanakuwa na umoja. Zanzibari wana umoja sana. Sasa hivi miradi yote, hela zote zinazokopwa ni hela ya kwenda kuonga mahakama ya ICC. Wale ni wanadamu, tusiongelelee mahakama ya ICC kabisa. Yaani hicho ni kitu tufute kwenye akili zetu kabisa, tusiwaze. Maana kitu cha kwanza ni Mtanganyika gani atakayetoka kwa hii staili kwenda kutoa ushahidi mahakama ya ICC? Ni nani huyo? Kesi haitakuwa na uzito wowote. Haya, tuangalie Kenya. Kenya mashahidi wote waliuawaga, kesi ikatupiliwa mbali. Sisi huku huku ndani tumalizane sisi sisi wenyewe, tulipishiane vizazi hapa hapa. Malipo ni hapa hapa duniani, hamna kufa na kilipizi chochote. Hesabu ni ya hela madukani. Kwa hiyo ndugu zangu, tusipige kelele hapa kusema ya ICC. ICC wale ni wanadamu, wataongwa tu waje watulie, kesi iishe, imetupiliwa mbali. Ruto aliuaga watu wakawa wanachomea watu makanisani huko, na kesi ikaja ikaishilia hivyo hivyo, na waliuliwa watu sana karibia miezi 7. Acha sisi tuliuliwa hapo siku mbili tatu, wale waliuliwa karibia mwaka mzima, ni vita vita mpaka njaa ikatokea historia. Sisi hapa tumeuliwa, wataachaje hizo dhahabu mnafikiria zinazouzwa ni hela ya nini? Hawa kina huyu waziri feki yule alikuwa sijui ni waziri wa nini. Hao wote wanaenda huko nje kutafuta connection ya kuongea na wale mawakili wawauzie hata mbuga. Kuna vitu vitauzwa vyote, yani vyote vitauzwa kwenye utawala wa huyu mama, lakini endapo tutakuwa tunafanya matukio, hamna mzungu yoyote atakayetoka Ulaya kuja Tanzania, kwa sababu atajua pale kuna siku kuna bomu limelipuka, kibomu kidogo vidogodogo tu kama hivi Kenya wanavyofanyaga huko, ama Alshababu wanategeshea polisi hapo, kigari kinalipuka, wanakufa wote. Vitu kama hivyo tukivifanya, tutalemaza uchumi na hawa matajiri wa kisenge hawa ambao hawana sapoti na sisi, maana hii nchi imeoza kuanzia kwa wawekezaji wa ndani, hawajali hawa watu wa chini ambao ndo wanafanya wawe matajiri. Watu wa chini ndo wanafanya uwe bilionea. Huwezi kuwa bilionea bila watu wa chini, lakini wao wameona si bado ni takataka, hata wao wanatutumia kama madekio kiasi kwamba yani wangekuwa Kenya ina umoja. Kenya yani maandamano yanadhaminiwaga na hao hao upinzani, wanafanya chini kwa chini upelelezi wao, wanafunika funika, wanalipa vijana kama ni mkutano hivyo wa Samia huko mahali, wale vijana wanaenda wanaleta vurugu hapo. Wale watu wana uzalendo, sio kama sisi hawa takataka wenye hela wamejifungia ndani, wako tu. Ile siku Moi 29, yani ile kesi ilikuwa iwe makanisa yote yalifaa yasimame kidete kusema kwamba watu wameuliwa na wanalilia katiba. Tunataka utawala wa katiba ufanywe ndani ya siku 10, sheria ya haki za binadamu itetee, lakini hamna dini yoyote iliyoongea. Ndo hawa hao wamenunuliwa wote. Ndo maana mimi nilisema hamna kanisa lolote ninaloenda kwa sasa hivi. Imani yangu ni kumwomba Mungu kwa roho yangu peke yangu, namwamini Mungu yupo na anafanya kazi juu ya maisha, lakini sio kwenda kanisani kwa sasa hivi, kwa sababu picha tunaziona tu nyingi. Hawa kina Mwamposa wote sinima, yani ndo ma Lucifer wale wakubwa kabisa wa kuzimu. Kwanza wao wanafurahi damu za watu zikiangamia kwa hiyo njia, wanafurahi sana kwa sababu ndo wanatoa dhabihu zao za sadaka hao. Kwa hiyo ndugu zangu, tunawasikiliza HP, tumekusikiliza maoni yako, mimi nimeyasikiliza, lakini kulingana na huu utawala dhalimu huu wa huyu mama aliyeua watu na akakataa kabisa kujishusha. Maana kama ni mtu mwingine angeshusha, angeongea na watu wa dini, aseme bwana, naombeni tu muendelee kuongea na hawa watu, hata kama ni fidia nitalipa zile familia za watu waliopoteza wapendwa wao, na angeruhusu watu wazikwe, labda pengine haya mambo yangekuwa yametulia. Lakini mmemwona nani ametoka kutetea hawa ndugu zetu ambao wamepoteza uhai? Hamna mtu yoyote. Kwa hiyo ndugu zangu, tukishindwa kukabiliana haswa na hili jinamizi lililotuvamia Tanganyika, na tunatengeneza kizazi ambacho hakitakuwa na matumaini ya kuishi kwa raha huku duniani. Watakuwa wanalawitiwa, Wanabakwa, ushoga utachachamaa kiasi kwamba yani hamna mtu atakayekuwa anataka kumsikiliza mwenzake. Mi ndugu zangu, ya kwangu ndo hayo, ila naomba tu kama kuna sapoti yoyote kubwa tunayotakiwa kuifanya, maana labda watu wanataka hela. Kwa sababu gani? Mtu atakapopiga tukio, kuna watu wanasema kabisa, unakuta huko kwenye grupu la vijana wanakuambia, mimi kama nitakuwa na uwezo wa kuchoma nyumba ya polisi na nisilipwe kitu chochote na nishikwe au nichome kwa mbunge. Kwa mbunge huku kote huko ni kwa takataka. Kuchoma ni rahisi tu. Masaa kama haya watu wamelala, umeenda kama kichaa, umepaka, umevaa manguo yako chafu chafu kama taira. Ukipishana na mtu anajua huyu ni kichaa na unaekti kama kichaa, ufike umepata kabomu kako kama au kadogo, umekarusha huko nje kwake, hilo ni nyumba lake halijafumuka lote, limefumuka lote. Udhamini ndio tunaukosa wa hawa watu kujitokeza yani tuna mikakati tunayotakiwa tuiweke hapa. Kitu cha kwanza ni kutafuta watu wenye njia ya kutupa vibomu, hata kama tutachanga hela yetu kukuu, ile njia ya watu watakao tupa connection ya kupata, sio vibomu hivi vya kutengeneza na mkono hivi vya ovyo ovyo. Tupate bomu ambalo kabisa lina utafiti wa kisayansi kwamba lina uwezo wa kulipua nyumba liifumue yote, sio turushe kabomu hapo hivi hivi kanawaka tu pa hata nyumba iungui. Yaani tutafute watu huku huku kwenye haya magrupu yetu jamaa, na tusiogope kitu chochote.
Okay brother, mikakati.
Huko huko Discord, huku huko Discord kuna UVCCM wako huko.
Tutashinda. Tutashinda.
Naam.
Wewe unao Discord?
Mimi sina Discord, lakini niseme huko huko Discord UVCCM wamejaa rundo.
Hakuna UVCCM.
Hamna mitandao yoyote ile ambayo tutaingia UVCCM wawe hawapo.
Mimi nakwambiaje, UVCCM huko hakuna. Kama una Discord, kama huna Discord, fanya mpango download Discord. Hiyo mikakati yote ipo Discord.
Nitaidownload kesho. Mimi sijawahi kweli kuidownload, lakini ndugu zangu, mimi naomba kwenye mikakati ambayo tunaiongea huku, namba moja, tutafute wadhamini.
Sawa kaka? Yeah. Ndio ipo huko. Hiyo mikakati ndio ipo huko. Hiyo mikakati unayoizungumzia hapa ndio ipo huko. Sasa kwa hiyo wewe download hiyo Discord and then uje huko.
Hata mi mwenyewe niko kwenye mi mwenyewe niko kwenye mchakato wa kutafuta kweli hivyo vitu. Niko serious sana na hii nchi. Hamna ndugu yangu hata mmoja aliyokufa, lakini najua kesho na kesho kutwa, kwa sababu mimi mwenyewe nataka nchi iwe huru na tupate mafanikio. Watu waache kung'ang'ania kusema kwamba eti Ulaya kuna mafanikio. Hamna mahali kuna shida kama watu wanaoishi nchi za nje. Tusidanganyane hapa. Watu kule kuna ukatili sana wa kijinsia. Mara ngapi Marekani watu wanafinyiwa goti chini mpaka mtu anakufa, mtu anapigwa risasi na hamna kesi inafuatiliwa. Tuipambanie nchi yetu, tuishi ndani ya nchi yetu kwa amani na haki. Hivyo ndio vitu ambavyo tunatakiwa tung'ang'ane navyo. Sasa hivi mtu kama Nuruvasi hawezi kutoka aje nyumbani. Hata sasa hivi kumetokea tatizo, labda mtu wa nyumbani amefariki, huji kwa sababu ya vitisho vya mtu mmoja. Watu kama wakina Sama wote atasubutu kuja nyumbani sasa, hata labda mamake amekufa, utasubutu kuja kumzika? Huwezi kuja kwa sababu ya utawala wa mtu mmoja tu ambaye anazuia eti mtu usiishi kwa raha kwenye hii dunia, na hii dunia Mungu ndo ameiumba. Kwa nini tusipambane sisi vilivyo? Tupambane huku chini, step by step, step by step, step by step, mpaka mwisho wa siku tutakuwa tumemalizana na hawa watu na ushindi tutaupata kwa urahisi sana. Sisi ndo tunataka tu kutumia njia ndefu, na hawa watu hizo njia wameshaona hatuziwezi, ndo maana hata hawashughuliki na sisi. Kama wangekuwa wameona hizi njia tunaziweza, yani kwanza wanatuona si kama ni vichaa, yani wanaona kama hatuna akili, kwamba hata hatujielewi, hatujitambui. Ndio CCM sasa hivi wanavyotuona. Kwa hiyo ndugu zangu, bila kupambana huku chini, tumeshakiongea hicho kitu kweli kwa muda hii ya mambo ya kupambana huku chini, lakini tufanye vitendo sasa hivi. Ya kwangu ndo hayo, naomba mwingine harusi aende.